Assalamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Waheshimiwa viongozi wa dini na viongozi wa mila, waheshimiwa waandishi wa habari, viongozi wote wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Leo tena kwa mara nyingine kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, tumeona ni vyema tutoe neno na tuseme hasa juu ya yale ambayo yaliyojiri kwa jirani zetu wa Kenya siku ya Jumatatu ya tarehe 27. Wote tunajua kilichotokea Kenya kwa majirani zetu, ndugu zetu wa Afrika Mashariki, maandamano ambayo yameleta madhara makubwa na yaliondosha amani ya ndugu zetu wa Kenya. Sisi kama Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, kwanza kabisa tunatoa pole kwa wananchi wa Kenya na serikali ya Kenya kwa madhara yaliyotokea yaliyosababishwa na maandamano hayo ya tarehe 27 pale Nairobi. Uharibifu wa mali uliotokea ni jambo ambalo halikubaliki. Kuchoma nyumba za ibada kama ule msikiti na lile kanisa ni mambo ambayo yasiyofaa, ni mambo ambayo yametusikitisha sana na uharibifu mkubwa ambao uliotokea. Tunajua wazi kwamba Kenya ni ndugu zetu na wana jumuiya ya Afrika Mashariki, na jirani yako anapokosa amani, amani hiyo inaweza kuambukiza. Uvunjifu huo wa amani unaweza kuambukiza, ama amani hiyo inaweza kuzalisha wakimbizi ambao hatimaye watakimbilia kwa jirani yao. Na sisi tusingependa kuona ndugu zetu wa Kenya wakifikia mahala hapo. Kwanza tunatoa pole kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa ndugu zetu wa Kenya na serikali yao, lakini pia tunatoa wito kwa serikali ya Kenya na wanasiasa wa Kenya waone namna ya kutafuta maridhiano ya kweli ya kisiasa, kutafuta amani endelevu kwa Wakenya wote, pamoja na kuwaomba watanguliza zaidi utaifa kabla ya udini na ukabila. Udini na ukabila, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuyasimamia hayo pamoja na watangulizi wake mbalimbali. Tungewaomba wanasiasa wa Kenya wachukue mfano mzuri wa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameweza kusimamia maridhiano ya kweli ya kisiasa, na leo wanasiasa wa Tanzania wanaongea, wanazungumza na hatimaye kuwafanya Watanzania waendelee kuishi kwa salama na amani. Kwa hiyo tungewaomba sana ndugu zetu wa Kenya na viongozi wao wanasiasa waone huu mfano mzuri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunasema haya kwa sababu ya kuwapendelea majirani zetu ili nao waendelee kufurahia keki ya nchi yao, kufurahia maisha ya nchi yao. Kwa sababu amani hii inapoondoka, wanasiasa wanapokuwa hawaelewani, madhara yake huwa ni makubwa sana. Kwa hiyo sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tunawaomba sana wanasiasa wa Kenya na Wakenya kwa ujumla waone thamani ya amani na waone namna ya kutafuta amani ya kweli, na wakae pamoja, wakae waweze kuridhiana kama vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoweza kulifanya hilo katika nchi yetu ya Tanzania. Kenya ni nchi moja na Wakenya wataendelea kuwa wamoja, na haya ndiyo maombi yetu kama wana Maridhiano Tanzania, jumuiya ambayo inakusanya viongozi wa dini mbalimbali, viongozi wa mila. Tukasema kwamba tutoe pole kwa Rais Samuel Ruto pamoja na wanasiasa wengine kwamba waione Kenya kwanza kabla ya chochote kile. Kwa hiyo leo tumeona tuseme hili.